Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya Simba, wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi ya viungo hapo, wanalainisha kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mazoezi ya kimbinu, mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi ya kesho, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanaikabili Dodoma Jiji FC, walima zabibu wa jiji la Dodoma. Nini kitatokea ni jambo la kusubiria. Sisi BMTV Tanzania tutaendelea kuletea updates kutokea hapa uwanjani kwa kila jambo, kila tukio linalojiri. Tutaendelea kuletea taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali kutokea hapa uwanjani. Lakini kikubwa kama unavyoona ni inaonekana jamaa wako smart, wako fresh, wanajiandaa kwa ajili ya kukabili mechi ngumu. Of course Dodoma Jiji wanapokutana na Simba Sports Club huwa ni mechi ya kibabe sana, huwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo Simba wana kila sababu ya kufanya mazoezi ya kina kuhakikisha wanaikabili timu ngumu inayonolewa na Mecky Maxime, timu ya Dodoma Jiji FC. Na kwenye press ulimsikia kocha Fadlu alisema kwa kiasi ameifuatilia Dodoma Jiji FC na naamini kwamba ni timu nzuri licha ya kwamba matokeo tu yamekuwa sio mazuri sana kwao kwa hizi siku za karibuni, lakini anachoamini watafanya vizuri Simba Sports Club. Lakini kocha wa Dodoma Jiji pia amezungumza kwamba amesikia Simba wana clean sheet, anataka kuipima kesho kwamba yeye ataiondoa au la. Aha, sasa ni swala la kusubiri tuone kwamba ataiondoa clean sheet kocha Maxime au Simba wataendelea kuendeleza ubabe wa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Endelea kuenjoy kufuatilia mazoezi ya Simba Sports Club kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Kama unavyotazama mtazamaji, hili ni benchi la ufundi nao wanayajenga. Nataka nikuoneshe, kameramani wangu anakuonesha Fadlu na benchi lake la ufundi na Matola akiwa pale, wanayajenga kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kasecure pointi tatu muhimu kutokea kwa timu ya Dodoma Jiji. Hii hapa ni BMTV Tanzania, tufuate kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, Twitter zamani.